Naam, wacha nikaweze kuchukua nafasi hii kuweza kuwarudishia mkono kwa kuwashukuru kwa kuzidi kuniunga mkono katika kazi yangu ya Kiswahili katika hii sehemu ya mtandao wa YouTube. Na iwapo hujasubscribe, wacha nikaweze kukusihi ukaweze kubonyeza hiyo kengele hapo na ukaweze kuwa mmoja wetu katika hiki kipindi chetu cha Kiswahili, hasa tunapoangazia sehemu ya fasihi katika shule ya sekondari awali. Na katika kipindi chetu cha leo ningependa tukaweze kuangazia mandhari katika tamthilia ya Wema Hauozi. Na kwanza ni lazima mwanafunzi akaweze kufahamu maana ya mandhari. Kwa hivyo, mandhari ni mahali ambapo tukio linatokea. Pia ni wakati ambao tukio linatokea au hata hali inayomkabili muhusika. Na mandhari yana umuhimu gani katika kazi ya uandishi wa fasihi andishi? Kwa hivyo, mandhari hutumiwa kuonyesha sehemu zifuatazo. Kwanza, mandhari huonyesha mahali ambapo hadithi inatokea. Mahali hapa panaweza pakakuwa sebuleni, nyumbani pa muhusika fulani, mtoni, uwanjani au shuleni na kadhalika. Pili, jamii ambayo hadithi inasimuliwa. Kwa hivyo, tunapozungumzia jamii, tunazungumzia swala gani? Tunazungumzia hii ni jamii, na jamii itajitokeza kulingana na maelezo ambayo wahusika hutoa kuhusu wengine. Tatu, mandhari hujenga sifa za wahusika. Na nne, mandhari hukuza na kujenga maudhui mbalimbali. Tutaona jinsi hizi sehemu zinavyojitokeza katika tamthilia. Pia tukiongezea, mandhari huendeleza ploti ya mchezo, huonyesha changamoto zinazoikumba jamii fulani na huonyesha umuhimu wa wahusika katika kazi ya uandishi. Na mwisho, mandhari huonyesha nafasi ya watu fulani katika jamii. Kwa hivyo, tutaweza kupitia sehemu ya kwanza hadi ya nne tukiangazia jinsi hizi sehemu za umuhimu wa mandhari zimeweza kujitokeza. Na sehemu ya kwanza ambayo tutaangazia ni ino sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Katika sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza, mahali ambapo mchezo huu unafanyika ni nyumbani kwake Mabula sebuleni, wakati ni wakati wa alasiri. Kwa hivyo, wacha tukaweze kuona jinsi mandhari yameweza kujitokeza katika sehemu hii. Mandhari haya yanaendeleza maudhui ya umaskini. Mabula anapolalia sofa kuukuu, hiyo ni dhahiri ya umaskini ambao unamkumba. Pia tunapata katika haya mandhari kauli ambayo Mishi anasema, hata mwiko wa kupikia karibu wataomba. Pia mandhari katika onyesho hili la kwanza yanaonyesha nafasi ya mwanamke katika ndoa. Mishi anazifanya kazi zote za pale nyumbani. Tukiongezea, mandhari haya yanajenga sifa ya Mishi kuwa mwanamke mwenye mpangilio. Hii ni kutokana na kauli ambayo Mabula anatoa katika mazungumzo yake. Pia jamii hii inapitia changamoto ya ukata kutokana na mandhari haya. Na pia mandhari haya yanajenga sifa ya ulevi kwa Mabula. Maana hapa ndipo tunapata kwamba Mabula alikuwa anajihusisha katika mambo ya ulevi pale katika bar. Naam, katika onyesho hili la pili ni usiku nyumbani kwa Mabula. Nje kunanyesha, Mishi ameketi anafuma sweta kimya kimya. Mara anapaliwa na mate na kukohoa, huku Dama ambaye ni bintie akiingia. Kwa hivyo, katika onyesho hili, mahali ambapo matukio yanafanyika ni nyumbani kwake Mabula na wakati ni wakati wa usiku. Kwa hivyo, mandhari haya yana umuhimu gani katika hili onyesho? Kwanza, mandhari haya yanajenga maudhui ya ndoa pale Dama Dama tunapata kwamba ni bintiye Mishi. Pia yanajenga maudhui ya elimu ambapo tunapata Mishi akimwambia Dama akaweze kulala mapema ndiposa siku inayofuata akaweze kuamka mapema aelekee shuleni. Pia mandhari haya yanajenga sifa ya bidii kwake Mishi pale ameketi huku akifuma sweta licha ya kuwa ni usiku. Tukiongezea mandhari haya yanaonyesha changamoto inayoikumba familia ya Mabula. Tunapata kwamba changamoto ya ukosefu wa kazi inaikumba familia hii ambapo Mabula na mkewe ambaye ni Mishi hawana ajira, ndiposa hata kupata chakula inakuwa ni shida. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya sehemu ambazo zimeweza kujitokeza kutokana na umuhimu wa mandhari katika onyesho hili la pili katika sehemu ya. Katika onyesho la tatu, mahali ni pale pale usiku wa manane. Mishi bado ameketi alipokuwa katika onyesho la pili, japo sasa anasinzia sinzia. Sweta anayofuma inamponyoka ponyoka. Mara yanasikika matiti ya mtu anayetembea. Mishi anaonyesha wasiwasi, mara mlango unabishwa. Kwa hivyo katika onyesho hili la tatu tunapata kwamba mahali ni nyumbani kwa Mabula na wakati ni usiku wa manane. Na mandhari haya yana umuhimu ufuatao katika onyesho hili la tatu. Kwanza, mandhari haya yanaendeleza ploti, kwani Mishi bado ameketi pale alipokuwa katika onyesho la awali ambalo ni onyesho la pili. Pili, tunapata kwamba mandhari haya bado maudhui ya umaskini yanajengwa. Pia tunapata kupitia mandhari haya yanadhihirisha changamoto inayoikumba familia ya Mabula. Anapomwambia Mishi kuwa malalamishi kutoka kwake ndiyo humfanya kutoroka nyumbani. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya sehemu ambazo zinaashiria umuhimu wa mandhari katika onyesho hili la tatu sehemu ya. Naam, katika sehemu ya pili onyesho la kwanza, baada ya mwezi mmoja kupita, mapema asubuhi nyumbani kwake Mabula. Mabula amevalia suti nyeusi iliyokunjana kunjana na tai nyekundu. Suti hiyo inampwaya. Anajitazama tazama, punde anaingia Mishi na kopo la uji. Anamtazama mumewe kwa muda. Kwa hivyo, katika onyesho hili la kwanza sehemu ya pili, mahali ni nyumbani kwake Mabula na wakati ulikuwa ni mapema asubuhi baada ya mwezi mmoja kupita. Kwa hivyo, mandhari katika onyesho hili yana umuhimu ufuatao. Tunapata kwamba mandhari yanakuza maudhui ya umaskini pamoja na mabadiliko. Pia mandhari yanajenga ploti kwa kutuonyesha chanzo cha hali inayomkumba Mabula na familia yake. Pia katika onyesho hili tunapata kwamba mandhari yanajenga sifa ya ulezi bora wa Mishi na Mabula kwa Dama. Tunapata kwamba kupitia kauli zao Dama ameweza kubadilika sana kutokana na mazingira ambayo yumo sasa ukilinganisha na yale mazingira ambayo alikuwa akiishi hapo awali katika mtaa wa Majuu. Kumbuka sasa hivi walikuwa wanaishi katika mtaa wa Madongo Poromoka ambapo hali ilikuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo ilimbidi akaweze kubadilika na jinsi maisha ya pale alipokuwa akiishi yalivyokuwa. Kwa hivyo hizi ndizo sehemu ambazo zinadhihirisha umuhimu wa mandhari katika onyesho hili la kwanza sehemu ya pili. Katika onyesho la pili, baadaye siku hiyo hiyo, Mishi na Dama wamo shambani wanapalilia mboga huku wakipiga gumzo. Kwa hivyo mahali ni pale shambani na wakati ni siku hiyo hiyo. Kwa hivyo mandhari yana umuhimu ufuatao katika onyesho hili. Kwanza, mandhari yanaonyesha kuwa jamii hii inahusika na ukulima, kujimudu kimaisha. Pili, maudhui ya elimu yanaendelezwa kwani hivi karibuni Dama atafungua shule. Mandhari pia yanakuza sifa ya bidii na uwajibikaji kwake Mishi na Dama wanaposhughulika pale shambani kupalilia mboga. Pia mandhari katika onyesho hili la pili yanaonyesha changamoto anayopitia Dama pale shuleni na pia maisha yake yanavyobadilika. Kwa hivyo hizi ni sehemu ambazo zinaonyesha umuhimu wa mandhari katika onyesho hili la pili. Tukiangazia katika onyesho la tatu, Mabula na Temba wameketi mkahawani, wanakunywa chai huku wanazungumza. Kwa hivyo katika onyesho hili mahali ni pale mkahawani na wakati ni siku hiyo hiyo. Kwa hivyo katika onyesho hili mandhari yana umuhimu ufuatao. Kwanza, mandhari yanakuza ploti kwani inadhihirika wazi jinsi kazi ya Mabula ilikatizwa bila hata uchunguzi kufanywa. Pili, jamii ya mhusika inakumbwa na changamoto ya ukosefu wa kazi na kuyafanya maisha kuwa magumu kwao. Pia mandhari yanajenga maudhui ya ufisadi katika jamii hii. Pia maudhui ya uzalendo yanajitokeza katika mandhari haya ya onyesho la tatu. Na mwisho, umuhimu wa Mabula katika jamii unadhihirika kupitia mandhari haya, kwani tunapata kwamba aliweza kufichua swala la ufisadi katika ofisi za serikali. Kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo zinajitokeza katika mandhari katika onyesho hili la tatu. Onyesho la nne sehemu ya pili, magharibi siku hiyo hiyo, nyumbani kwa Bibuba. Bibuba yumo mbioni kuchambua mchele nje ya nyumba yake, huku Mishi anafika. Kwa hivyo mchezo huu unafanyika nyumbani kwa Bibuba na wakati ni siku hiyo hiyo magharibi. Kwa hivyo maudhui yana umuhimu ufuatao katika jamii. Katika onyesho hili ina changamoto ya mashamba licha ya kuwa na hali shwari ya anga. Tunapata kwamba kupitia kauli ya Bibuba anatueleza kwamba mashamba ama shamba limejikunja. Mandhari yanaonyesha wahusika kukosa utaalamu wa kutosha kuzalisha mazao mengi sehemu ndogo ya ardhi. Pia maudhui ya umaskini pamoja na ubaguzi yanakuzwa katika mandhari haya. Tunapata kupigwa kalamu na kurambishwa sakafu la umaskini kwake Mabula. Hiyo ni dhihirisho dhahiri ya hali ya umaskini ambao ulikuja ukaikumba familia ya Mabula. Pia leo hii kazi zinapeanwa kwa kujuana. Hii ni kauli yake Mishi alipokuwa anamwambia Bibuba kuwa kazi zinapeanwa kwa kujuana, awe ni mtoto wa shangazi au mtoto wa mjomba. Mwisho, mandhari yanakuza sifa ya utu pale Bibuba anampa Mishi kibaba cha unga ili akaweze angaa kumwandalia Dama sima. Kwa hivyo hizi ni sehemu ambazo zinakuzwa na mandhari katika onyesho la nne sehemu ya pili. Katika sehemu ya tatu onyesho la kwanza, baada ya wiki moja, jioni nyumbani kwake Mabula, Mabula ameketi kwenye sofa kuukuu. Amevalia shati jeusi na suruali ndefu ya kijivu iliyokunjwa miguuni. Anaonekana mwenye mawazo. Mahali ambapo onyesho hili linafanyika ni nyumbani kwake Mabula na ni jioni baada ya wiki moja. Kwa hivyo mandhari katika onyesho hili yanajenga maudhui ya umaskini pamoja na ukulima. Hali ya Mabula inadhihirisha umaskini unaomkumba pamoja na familia yake. Mandhari katika onyesho hili yanaonyesha umuhimu wa ndoa katika jamii, kwani Mabula anajitolea kwenda na Mishi shambani kusaidiana angaa wakaweze kupata kidogo ambacho wataweka mezani. Pia yanaendeleza sifa ya ulevi kwa Mabula, kwani anasema amechoka. Mandhari katika onyesho hili yanaendeleza ploti Kwani inadhihirika wazi Mabula alikuwa ametuma maombi ya kazi, na hapa ndipo anajibiwa kupitia kwa barua anayoletewa na Dama ambaye ni bintie. Onyesho la pili sehemu ya tatu. Siku inayofuata Mabula yumo katika ofisi ya mkurugenzi. Ofisi yenyewe ni kubwa, ina meza ya mkurugenzi, kiti chake pamoja na kiti cha mgeni. Pembeni kuna sofa mbili ndogo za kupendeza. Na katika onyesho hili tunapata kwamba mahali ambapo onyesho linafanyika ni ofisi ya mkurugenzi na wakati ni siku iliyofuata. Kwa hivyo, mandhari katika onyesho hili yanaonyesha nafasi za wafanyikazi wa serikali katika jamii. Ni dhamana waliopewa na wananchi na hawana budi kuzitunza. Pia mandhari yanaonyesha kuwa jamii hii ina changamoto na mfumo wa elimu unaotolewa, kwani elimu yao sasa inafaa kwanza kuwajenga vijana wenye uzalendo. Pia mandhari yanakuza sifa ya uwajibikaji kwa Mabula, kwani shirika letu linahitaji watu kama wewe, watu wanaojali na kuthamini uwajibikaji. Hii ni kulingana na kauli ya Hiza. Katika sehemu ya nne, onyesho la kwanza, siku ya pili adhuhuri, Mabula na Temba wamekutana mahali pale pale mkahawani. Wote wanakunywa chai kwa vitafunio. Kwa hivyo, katika onyesho hili tunapata kwamba onyesho linafanyika mkahawani wakati ni adhuhuri siku ya pili. Kwa hivyo, mandhari katika onyesho hili yanajenga maudhui ya uongozi. Hapa viongozi hawana hata pole kwake Mabula, na huenda wakafanya, lakini itakuwa ni nadra kutoka kwa mwenye nguvu. Hii ni kauli ya Temba akimweleza Mabula. Pia mandhari yanaonyesha changamoto wanazopitia wafanyakazi wanaowajibika kazini. Hapa tunaonyeshwa jinsi Mabula anavyoachishwa kazi bila hata uchunguzi wa kauli zake kufanyiwa utafiti. Pia mandhari yanaonyesha nafasi ya Mabula na Temba katika jamii hii. Temba anaona ni vyema awe mtumwa katika nchi yake, lakini asikose kazi, ila yeye Mabula anaona ni vyema akose kazi lakini asiwe mtumwa wa nchi yake. Naam, katika onyesho la pili, siku hiyo alasiri, Mabula yuko peke yake nyumbani kwake. Anazinyoosha nguo zake kwa pasi ya mkaa. Na katika onyesho hili, mahali ambapo onyesho linafanyika ni nyumbani kwake Mabula na wakati ni alasiri siku hiyo. Kwa hivyo, hili ni onyesho ambalo linawakilishwa na Mabula peke yake. Kwa hivyo, mandhari katika onyesho hili yanaonyesha changamoto ambazo Mabula anapitia pale alipopoteza kazi hadi anapopata kazi katika shirika la kibinafsi na ile ya serikali. Tunapata kwamba hizi kazi mbili anazipata katika wakati mmoja. Ndiposa tunapata anwani ya tamthilia yenyewe, Wema Hauozi. Maana wema aliotenda kwa kufichua njama ya ufisadi katika shirika la kiserikali ilikuja ikamfanya kupoteza kazi yake, na huo wema haukuweza kuoza, maana mwishowe anakuja kupata kazi mbili mara moja. Kwa hivyo ndiposa anasema katika tamthilia Wema Hauozi. Na katika onyesho la tatu sehemu ya nne, ni jioni nyumbani kwake Mabula. Mishi anaingia akiwa na jembe mkononi Na anaonekana mwenye kuchoka. Mabula anamuona anafurahi. Na katika onyesho hili la mwisho, mahali ambapo linafanyika ni nyumbani kwake Mabula na wakati ni ule wakati wa jioni. Na mandhari katika onyesho hili yanajenga sifa ya bidii kwake Mishi, kwani anaingia akiwa na jembe mkononi. Pili, mandhari yanaonyesha umuhimu wa ndoa katika jamii, kwani Mabula anamshirikisha Mishi katika uamuzi wa kuteua kazi mwafaka kati ya ile kazi ya serikali ambayo alikuwa amerejeshwa na kazi mpya ambayo amepata katika shirika la kibinafsi. Tatu, mandhari katika onyesho hili yanajenga maudhui ya ajira au kazi. Mwisho, mandhari yanakuza ploti ya mchezo. Ploti ya mchezo inaendelezwa kwa Mabula kurejeshewa kazi na kugundua kuwa aliachishwa kazi kimakosa. Kwa hivyo, hizi ndizo sehemu ambazo zinadhihirika na hizi ndizo sehemu ambazo zinaonyesha umuhimu wa mandhari katika tamthilia Wema Hauozi. Na iwapo hujasubscribe, wacha ukaweze kufanya hivyo baada ya kutazama hii video. Asanteni.